Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Manungu Tuliani Morogoro, na mchezo ulimalizika mara baada ya timu ya Simba kupata ushindi wa mabao 4-2. Naweza nikasema ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni chafu sana katika kipindi cha pili, huku tukishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza timu ya Simba Sports Club wakifunga mabao mawili kwa haraka, kisha mabao hayo kuweza kurejeshwa. Zilitumika dakika mbili pekee kurejeshwa kwa mabao mawili ambayo Simba Sports Club tayari walikuwa wameyafunga. Yaani makosa kupitia safu ya ulinzi ya Simba Sports Club iliweza kuruhusu mabao mawili kwa ndani ya dakika mbili, jambo ambalo liliweza kuzua gumzo, lakini baadaye wachezaji wa Simba wakaweza kufunga mabao mengine mawili na kufanya scoreboard kuandika mabao 4-2. Lakini katika mchezo wa jana kuna matukio manne ambayo yameweza kutokea, na matukio haya yamehusu zaidi Simba. Nami nitaomba nikusomee matukio hayo manne na tafsiri zake na sheria ili tuweze kujua kinachoendelea. Jambo la kwanza ambalo nitaomba tulizungumzie ni bao ambalo lilifungwa na Jean Otos Baleke na mwamuzi akalikataa kisha akampa kadi ya manjano. Je, kisheria iko vipi? Hapa tunakwenda kutazama tukio hilo kisheria na sheria za sasa na kanuni zinasema vipi. Usisahau kwamba mchezaji Jean Otos Baleke aliweza kucheza mpira ambao tayari goalkeeper alikuwa ameudunda kwa mara ya kwanza. Baada ya goalkeeper kudunda mpira kwa mara ya kwanza na akaushika katika mikono na sasa anakwenda kuupiga moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba. Jean Otos Baleke akawa karibu na goalkeeper na kuondoa mpira ule ukiwa katika anga baada ya kipa kuurusha kwa ajili ya kuupiga na akaenda akafunga goal. So mwamuzi akaja akampa kadi ya manjano mchezaji kwa kitendo kile. Je, watu wengi wakawa wanajiuliza mbona kama zamani magoli ya vile yalikuwa yanaruhusiwa, lakini tunakuja kutazama kwa sasa katika sheria 17 za mpira, hii ikiwa ni sheria ya 12 inasemaje? Basi elewa sheria yenyewe kwa sasa, law 12 of the game iko hivi. Namba 1 katika kipengele cha kwanza kabisa, prevent the goalkeeper from raising the ball from the hand or kicks or attempt to kick the ball when the goalkeeper is in the process of releasing it. A. Kuzuia mlinda mlango kuanzisha mpira kutoka kwenye mikono yake au kuupiga mpira au kujaribu kuupiga mpira wakati mlinda mlango yuko kwenye harakati za kuachia mpira. Mkosaji akifanya kosa hili, basi mwamuzi ataanzisha mchezo kwa pigo huru dogo, ambapo endapo hakuna mgusano wowote na mlinda mlango, lakini kama kuna mgusano mchezo utaanzishwa kama pigo huru kubwa kuelekea kwa upande wa mkosaji. Pia mlinda mlango atachukuliwa kuwa katika umiliki wa mpira na kwa mikono yake wakati ati mpira ukiwa katikati ya mikono yake au katikati ya mikono ya sehemu yoyote kama vile ardhi, mwili wake, ardhi au mwili wake, au kuugusa na sehemu yoyote ya mikono au viganja, isipokuwa kama mpira utamgonga mlinda mlango na kurudi nyuma au mlinda mlango ameokoa ukampokonya. Ukampokonya au ukamponyoka. Sana sana hapa ni ukamponyoka. Kushikilia mpira kwa mikono iliyonyooshwa huku mikono ikiwa imefunguka, yani ikiwa imefunguka. Kudundisha mpira chini ya ardhi au kuurusha angani. Mlinda mlango hawezi kukabwa na mpinzani akiwa katika umiliki wa mpira katika mikono yake. Kama mlinda mlango ataurusha mpira chini akaenda kupiga ukauwai ukafunga, hiyo ni goli. Kama akiurusha chini, maana yake ameuruhusu mpira uendelee. Lakini kama akiwa ameushika katika mikono akaurusha angani kwa ajili ya kuupiga, yani bado utakuwa katika ardhi ya mikono yake, bado hiyo itahesabika uko katika umiliki wake. Akiurusha chini, hapo unaweza ukauchukua mpira ukafunga. Lakini kama akiwa bado ameushika mikononi akaenda kuupiga, Hapo bado utahesabika bado uko katika umiliki wake, na ukiingilia jukumu hilo moja kwa moja unakuwa umecheza katika eneo la goalkeeper, na hiyo itahesabika kama foul na unaweza ukaadhibiwa hata kwa kadi. So lile bao la Baleke kama ambavyo mwamuzi aliamuru halikustahili kwa bao. Lakini matukio mengine ni kuhusiana na issue ya Kibu Denis. Kibu Denis wakati jana akielekea katika lango la Mtibwa Sugar alikwatuliwa na mchezaji na mwamuzi akapeta. Ile ilikuwa ni clear penalty, yani ile ilikuwa ni penalty ambayo haina maelezo mengi. Juma Hayo ameeleza hilo kwa kusema hivi, it was clear penalty kabisa, mwamuzi alikuwepo karibu kabisa, alipaswa kupuliza KIPYENGA. So siku ya jana Simba Sports Club wamenyimwa penalty ya wazi kabisa, ambapo Kibu Denis alichezewa madhambi ndani ya boksi la 18, lakini waamuzi wetu tunawafahamu na changamoto zao. So ile ilikuwa ni clear penalty, lakini mwamuzi akapeta. Na hii ni mara nyingine Kibu Denis anakwatuliwa ndani ya 18, tukianzia ile fainali ya Ngao ya Jamii, Simba wakanyimwa penalty. Lakini pia na jana Simba walinyimwa penalty baada ya Kibu Denis kukwatuliwa ndani ya 18. Ndio jambo kubwa ambalo tunaweza kulizungumzia. Lakini pia Simba Sports Club wamefunga bao la 4, bao lilofungwa na Clatous Chota Chama, assist ikitoka kwa Luis Jose Miquissone. Lakini bao la Simba lilofungwa lilikuwa ni clear offside. Yes, Simba wakati wanafunga bao lile, Chama tayari alikuwa katika mstari wa eneo la kuotea, lakini mwamuzi akapeta na akaruhusu goal. Naweza nikasema Simba wamenyimwa penalty halali na wamekuja kupewa goli ambalo sio halali, yani goli la offside. Clatous Chota Chama alikuwa eneo la kuotea. Juma Hayo anasema hivi, hii ilikuwa ni clear offside, dakika 90 nzuri, lakini Simba wanahitaji mabadiliko haraka sana kwa wanavyocheza. Kuna michezo watakuja kutia aibu. Pengo la Inonga limeonekana wazi kabisa. Yote kwa yote wamepata alama tatu ambazo ni muhimu kuliko chochote, lakini Simba wamenyimwa penalty halali, lakini wamekuja kupewa goli ambalo ni la offside. Na wengine wanalizungumzia bao la tatu la Simba lililofungwa na Fabrice Ngoma kwamba kabla ya movement ya goli hadi goli linapatikana tayari goalkeeper alikuwa ashachezewa vibaya. Yaani kuna muda mpira ulipigwa wa juu, ilipigwa out fulani ambao mpira ulikuja juu, kipa akaenda kuokoa wachezaji wakamsukuma moja kwa moja, ile mwamuzi alipashwa aitenge kama foul, lakini akaendelea akaruhusu mpira uendelee baada ya mpira kumponyoka kipa, na wakaendelea, na mwisho wa siku ikaja kuzaa bao. So kuna ambao wanasema hata hilo bao la tatu ilikuwa ni foul ambayo ilipashwa kuelekea katika lango la Simba, lakini mwamuzi akaruhusu mpira uendelee. So Simba mabao yote mawili kuanzia bao la tatu na la nne yote yalikuwa na mushkil. So tukisema yana mushkil manake ni saa na kusema kwamba Simba mchezo wa jana walistahili kumaliza wakiwa na mabao 2-2. Lakini pia tukitazama na zile dosari za bao la Baleke ambalo lilikataliwa, hilo kabisa ni clear, haikupaswa kwa goli kulingana na sheria za sasa, na ikiwa ni sheria ya 12 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini pia tukitazama pia Simba Sports Club wamenyimwa penalty. Penalty inakuwa ni 50-50, huenda unaweza ukafunga au huenda unaweza ukakosa, so hatuwezi kuhesabu ni gol. Lakini goli la tatu la Simba limekuwa na mushkeli kulingana na ile foul ambayo inaonekana kama golikipa alichezewa kabla ya movement kuendelea mpaka pale Jean Baleke kupiga mpira alafu Fabrice Ngoma kumalizia. Lakini pia na bao la 4 la Simba moja kwa moja ile ilikuwa ni clear offside. So hayo ndio matukio ambayo yameendelea katika mchezo wa jana wa Ligi Kuu NBC Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa bingwa wa Ngao ya Jamii na akipata ushindi wa mabao 4-2, akiwa nafasi ya pili na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Azam ambao walipata ushindi dhidi ya Kitayose, ushindi wa mabao 4-0. Ligi ndio inaanza, bado ziko timu 3-4 hazijacheza michezo yao ya kwanza ya ligi, lakini mzunguko wa kwanza kwa timu nyingine zishamalizika. Unazungumziaje mchezo wa kwanza wa Simba na michezo mingine ya ligi kuu na mingine ambayo inatarajiwa kuchezwa ili kumalizika kwa mzunguko mzima wa kwanza? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.